Hiyo ni jambo la kwanza. Ya pili, inatoa uhai ya vitu ambavyo unamiliki. Vitu ambavyo unamiliki. Ya tatu, inatoa uhai ili usiendeleze mambo yako mbele. Hiyo ndio kazi ya roho ya mauti. Kwa hivyo lazima uombee mke wako, bwana yako, watu yako, kazi yako, biashara. Ile roho ya mauti inajaribu kuchukua uhai ya mwili wako na roho yako, na ichukue pia uhai ya vitu vyako vile umemiliki ama vile uko navyo. Amen. Kazi yako, biashara yako, itoa ndoa yako, itoa kazi yako, itoa biashara yako, itoa elimu, itoa uchumi, vitu unaomiliki. Watu wanajua ile roho ya mauti inaua mwili, kifo ndio wanajua tu, lakini roho ya mauti ni roho. Vile binadamu pia ni roho, shetani ni roho, Mungu ni roho, na mapepo pia ni roho. Amen. Sasa roho ya mauti lazima tushughulikie, ambayo imeshika ndani yako sehemu mbili, imeshika sehemu ya roho na sehemu ya mwili. Sehemu ya mwili zile mambo na Mungu amekubariki kwa dunia hii, na sehemu ya roho ni sehemu za imani. Hatuache uishi, lakini ameua vitu vyako. Na karibia anaua mwili, wengine anaua roho ndani na mwili inakuwa sawa. Maana yake nini? Ndani ya ile roho ndio kuna kibali, hatima ya kipawa. Akishaua utakuwa na uwezo wa kuomba, utakuwa na unaona kuna cha kuomba, naomba nini, naenda kufunga nini, naenda kanisani nini. Ujue imani yako ndani ya ibada imeuliwa. Na ikiuawa ya mwili vile umepokea ama unaenda kupokea vitauawa, na pia mwili itauawa. Umenipata? Leo usiende haraka, ndio ujue jinsi ya kuombea mtoto yako, kazi yako, biashara yako, ujue kwamba kuna maroho za mauti ambayo ina akili, inaona, inakujua. Hizo roho za mauti ni nguvu za mapepo wachafu ambayo waliposhindwa kwa mbinguni walishuka duniani. Na hao malaika walishindwa, sasa ni mapepo wachafu ndio wameleta hizo roho za mauti ya kuua vitu vyako na kuua mwili wako na kuua roho yako. Amen. Ufunuo 12:7. Sikize kwa makini, unakuwa ukiomba hivyo na kuelekeza. Hii mwezi wa tatu wote na mwezi wa 4 msimu wa Pasaka. Ni mwezi na kwa na mchezo, ni mwezi wa mishao. Ona ile inakuja mbele yako. Wasione ndoto ya mtoto, ati vile mtoto ameshaiona. Baada ya kuomba Januari na Februari kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu, kuna kibali imeshuka, kuna neema imeshuka. Sasa wanatafuta kuweka hizo matambiko na makafara za roho za mauti. Waue vitu vyako za ofisi, za kazi ya biashara, ama uwe mwili ama uwe roho. Soma.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Ehe.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ehe. Ehe.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi Shetani, ili audanganye ulimwengu wote.
Ehe. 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 Ehe.
Akatupwa hata nchi pamoja na malaika zake.
Akatupwa na ile malaika wote na danganya nchi. Nenda kaita mwanzo ya roho ya mauti. Soma.
Akatupwa hata nchi pamoja na malaika zake.
Endelea.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupa chini yule mshtaki wa ndugu zetu.
Mbinguni kapatikana wokovu, lakini Maisha yako. Kasema namna gani? Soma.
Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Ehe. Ehe.
Kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Eh. Ehe. Amen.
Amen.
Ametupa chini kwa maisha yako. Sasa ilibidi Yesu naye akuje sasa. Yeye alishinda mbinguni, ilibidi sasa kuja zaliwe mwili ili apigane vita vya mwili na vita vya rohoni, ili wewe ukimkubali Kristo, roho yako na vita vya mwili wako na vita ambavyo unamiliki upate kuyalinda katika jina la Yesu.
Amen.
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 Yuda 6:1. Yuda 1:6.
Tasoma kitabu cha Yuda mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati.
Eh. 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 Amen.
Amen.
Wamewekwa hapa kufanya nini? Kuleta hukumu hapa. Wamehukumiwa ndio, lakini sasa wanafanya kazi yao kuhukumu maisha yako, kukuletea roho za mauti. Na roho ya mauti ina sehemu nne. Sehemu ya kwanza ya maroho, headquarter yao ni kuzimu, ambayo iko baharini, iko kwa nchi, iko kwa anga. Kuna kuzimu ya dunia na kuna kuzimu ya baharini na kuna kuzimu ya anga. Haleluya. Na headquarter kubwa iko baharini. Sasa hizo mapepo wachafu hao ndio wameleta maroho ya mauti. Sasa ndani yao wachawi na waganga waenda kwa hao kupata nguvu. Waganga, wachawi, washirikina, wenye roho chafu, roho wanaenda kwao kupata nguvu kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya watu yako, kwa sababu ya maono yako, kwa sababu ya mipango mpaka mwaka huu umepanga nini? Wanaenda kutafuta nguvu kuzimu. Kwa wale waganga na wachawi, waganga wanaenda kutafuta ili wafanye nini? Wakuja wakuwekea roho ya mauti. Naye Ibilisi anaenda kwa waganga, yeye pia atafuta ile ukuu iko ndani yako, kwa sababu umejua kuna ukuu ulizaliwa nayo, kuna baraka ulizaliwa nayo, kuna hatima ulizaliwa nayo, kina kipawa ulizaliwa nayo. Sasa wanajaribu waichukue kama bado mdogo, ama ukiwa shuleni, ama ukiwa unamaliza shule inachukuliwa, ama ukiwa kazi, ukiwa kwa ndoa inachukuliwa. Na itafuta katika sehemu nne. Hiyo roho ya mauti kuna sehemu nne. Sehemu ya kwanza wataingiza maroho kwa familia. Tunasikia laana ya familia, laana ya ukoo. Nakuta na fulani imeshika familia, kuolewa ni ngumu, kupata watoto ni ngumu, kusoma ni ngumu, kukuwa na kazi ni ngumu, kuwa na biashara ni ngumu, ama kifa mapema, ama magonjwa yasiyotibika inakuwa kwa ile familia. Ni maroho gani? Roho ya mauti ya wale malaika wabaya ambaye wameinukia, wameingia kwa familia. Wengine na maadui wakaingiza mapepo kwa familia, na wengine familia ikachukua mambo ya uchawi ikaingiza hizo mapepo, ikaleta hiyo balaa. Haleluya. Ya pili inaleta ndani yako, inakuletea roho ya mauti iongezeko. Vitu ambavyo unafaa kumiliki, unafaa kupokea, unafaa kuenda nayo, unafaa kukua na boma lako, unafaa kununua shamba yako. Inafanya wewe kununua shamba, wewe ongezeka kununua shamba. Mtu anasoma inamfungia asisome, anawachia katikati ya shule ama katikati ya sekondari ama katikati ya university. Hiyo ni sehemu ya pili. Maana yake nakuwekea kwa ufupi, nakuwekea roho ya utasa. Tasa si peke yake sasa kuzaa, hata unaweza kuwa na tasa kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa masomo yako. Inakuzuia usiongezeke. Hiyo ni sehemu ya pili. Inakuja naangalia mtoto atasoma zaidi, tumfungie asimalize primary. Tumfungie asimalize secondary. Tumfungie asimalize university. Ama akimaliza tumfungie asipate kozi. Ama akipata kazi tumfungie asioe. Akioa asipate watoto. Yaani kila sehemu.
Inafanya nini? Na kuwekea roho kutoongezeka ya utasa. Hiyo ni sehemu ya pili. Kwa ile ofisi kwa cheo, unataka kupanda cheo, wala ile roho inashuka mahali pale, hii utaongezea kupata cheo pale pale. Baada ya kupata cheo unarudishwa nyuma. Baada ya kupewa ile contract unaenda kazi, contract inaisha. Wengine ile contract ile ile moja inapewa mwingine, na wewe unaambiwa hakuna kazi. Sababu gani? Roho ya mauti imekuletea ile roho ya utasa kwa ile ofisi, kwa ile biashara. Unaangalia biashara, unaangalia inakataa, inakataa, inakataa. Hapana, ile roho ya mauti ya sehemu ya utasa yaongezeke, imeingia kwa biashara ili isiendelee, isiongezeke. Amen. Sehemu ya tatu ya maroho ya mauti inayoleta kwa mtu ni sehemu tu ukilala unaletewa ndoto za baharini, mapepo ya baharini. Ni wale mapepo wachafu tu wanakujia. Unajua kwa mfano mtu anajua au mfano mtu hujui, lakini kuna moja katika njia ya mapenzi. Hiyo ni sehemu ya tatu. Sio ndoto kama hizo, ndoa yako, kazi yako, watu yako waenda kuharibika kwa sababu ile ndoto kama ilikuja kwako wewe dada ama kwa ndugu, na uko ndoa na uko na watoto, inakuja kuua ndoa yako ama kuua watoto yako. Inaweza kuza kuua mwili, ikaua masomo yao, kazi zao, biashara yao, ndoa yao. Sikia ni baba, ndoto kama hizo, na uko na watoto na uko na mke, uombe watoto sana na mke wako, unaweza kujikuta umwacha bibi, umwache watoto. Na ukiomba na bibi yako vizuri, utaweza kukuta kwamba watoto wako nao ndoa zao itasimama, kwa sababu hiyo ndoto inakujia kwako. Inatakana ukemee na uombe watoto yako hiyo ndoto, hizo ndoto chafu isipite kwako, ishike watoto. Umenipata? Saidia mwenzako, umesikia? Na umefunga masikio. Umefunga masikio kweli? Hiyo ni sehemu ya tatu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Omba sana. Omba sana kwa hii mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Ni mwezi Mungu ameona ongezeko kwako. Ameona kwa ndoa yako, ameona kwa watoto yako, lakini itatumiwa roho ya mauti. Iwe mwili, iwe roho, ama iwe vitu ambao umemiliki ama unaenda kumiliki. Chukua dakika moja, Mungu nitakase hii roho ya mauti isishike mtu yangu, isishike ndoa yangu, ishike boma langu. Isishike watu yako. Hiyo roho ishike watu yako, ishike ndoa yako, ishike biashara yako, ishike kazi yako, iende kabisa. Hiyo roho ishike akili yako, au familia yako, au baba yako, itoke, itoke, itoke.
Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo. Itoke.
Amen.
Amen.
Sehemu ya nne, hiyo roho inakuletea roho ya kuchelewa. Nimesema sasa hiyo ni ya nne. Ya kwanza nimesema gani? Kitaka kujua watu na sauti hawa. Na ni vita iko ndani ya hii vita iko ndani yako. Ya kwanza ni gani? Familia, hiyo roho ya mauti kwa familia hiyo umepata. Ya pili? Ya utasa. Tatu ni roho ya mauti, najua ni ya mauti lakini kwa sehemu gani? Amen.
Amen.
Eneo utasa, eneo familia, eneo ndoto za mapenzi. Ya nne ni kuchelewa. Kuna wengine nataka kusikia lakini uliota hiyo ndoto, unakataa kusikia uliota. Sasa unaangalia chini uliota jana.
Yeah. Tuliona jana.
Eh.
Unatoa sura mtu anajua, mwingine sura hujui, mwingine unatoka mtu hata hujui kabisa. Amen.
Amen.
Yaani leo kuchelewesha inachelewesha maisha yako. Umepanga ufike mahali haufiki, mambo yanaharibika. Lipango ujenge, kazi inaharibika. Kama shida nyingine inatokea, sasa okay, ujenge hiyo pesa inakuwa shida nyingine. Nichelewesha laini yako, inachelewesha kazi yako, inachelewesha biashara yako, inachelewesha hata wateja wako, inafunga hata wateja wasikufikie. Hata umeahidiwa pesa, umeahidiwa kazi, inachelewesha. Hata unachelewesha na mgeni anakuja nyumba yako anapata. Amen.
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 Inakuwekea hiyo roho kuchelewesha, inachelewesha wateja wako, inachelewesha pia mipango yako. Haleluya. Ya pili inachelewesha hata wewe.
Amen.
Wewe umeambiwa saa 2 uende kwa kazi, una saa 4. Na hata kuandika saa 4. Na hata kuandika saa 4 kolo. Na mkubwa alikwambia saa 2. Wewe umeenda saa 4, utapata hiyo kazi. Sasa ile roho inakuchelewesha ufanye nini? Uzubazubama kwa nyumba hapa vile Jumapili anachelewa kuja kanisani. Alikataa kufua jana, lakini wanafua.
Anafua.
Kwa hiyo anaweza kufua nini? Anaweza kupanguza meza. Jana amka saa 12 asubuhi anapanguza meza. Hiyo ni saa 1:30. Mpaka meza zote na madirisha na milango, sasa ameingilia kuwipe kumop nyumba. Amen.
Amen.
Jana na hizi vitu vingine zinakukamata usipochukua ibada kwa moyo wako, hivi vitu vingine kufunga. Na zinasikia watu wengi mwezi wa 3 na wa 4 kwa sababu ni mwezi akafara matambiko. Ni siri kwa dunia. Ndio wanaelewa wanaijua. Najua hapa lazima niombe. Amen.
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 Unaona vita vya Middle East. Ile ni historia inarudiwa tu. Kati Nebukadnezar alishika Israeli akachukua kwa mateka. Yeremia akiambia Israeli, mmekosea Mungu, mtachukua kwa mateka. Wengi walikataa kwa uoga, wale walikubali na mateka. Kaenda kwa nchi ya Babiloni. Wakaishi, walipeza katawala. Tawala Israeli wakiwa huko Babylon. Amen.
Amen.
Nebukadnezar alipomudhi Mungu tena akapelekwa msituni kwenda kula nyasi. Sio Biblia.
Iko.
Alipofuru Mungu akamwambia, nilikuita upige Waisraeli warudishe kwa laini. Na wewe pia umekataa neno langu, wewe pia enda kula nyasi mpaka siku utakumbuka. Ndio ukishika neno Mungu ya kuichezea. Kwa hiyo chukua mambo ya Mungu ni kama kawaida. Inaweza kuwa ndoa yako, nyumba yako, watu yako. Kwa sababu Mungu alikutoa ni mbali. Na unaichezea ni kawaida, unajua ni kama kawaida.
Nachezea.
Wacha kwa Mungu hakuna kawaida. Kila wakati kufanya upya ibada yako. Akasema nakaa msituni miaka 7, alikaa kula nyasi miaka 7. Baada ya miaka 7 akamtokea, akamrudisha kwa ufalme. Familia ilikuwa mjui, watu mjui, nchi mjui. Na iliporudi macho kafunguliwa kwa familia, nchi ikaangalia, huyu ni baba yetu. Miaka 7. Kula mambo ya Mungu sio mchezo. Akamwambia nimekurudisha tena na utii neno. Alipotii neno, alimaliza ufalme wake vizuri sana. Akawacha mtoto wake Belshaza. Belshaza siku moja akalewa zaidi. Akaenda kwa hekalu ya Mungu akachukua vyombo vya hekalu, akaweka pombe, akaanza kufanyia raha. Mungu akasema, akaweka pale, akamletea maandiko kwa ukuta. Mene mene tekeli. Amen. Maana yake ufalme wake imegawa
Amen. Imegawanywa.
Babiloni. Haleluya.
Amen.
Hakusikia, akaenda akampata kurudia Mungu, akaenda katika sanamu kubwa, watu waabudu sanamu. Kama Danieli, mkataa kuabudu sanamu nyinyi mtakufa. Danieli akasema na vijana wake sitaabudu.
Ndio nchi ya Persia ikatokea sasa, ikapiga Babiloni. Baada ya kupiga Babiloni, ikashika nchi ya Babiloni. Iliposhika nchi ya Babiloni, ikafanya namna gani? Ule alikuwa wakati huo mfalme wa hapo akaamua kurudisha Waisraeli waende wajenge hekalu. Kwa hiyo Israeli kwa sehemu yao wajenge Yerusalemu.
Yes.
Akasponsor, akawasaidia hiyo Persia. Na hiyo Persia ni Iran. Ndio Iran ya sasa. Amen.
Amen.
Wakaenda wakaje? Haleluya.
Amen.
Akarudisha Israeli kwao. Israeli ndio walipoanza kuendelea wakakufuru neno. Amen.
Amen.
Sasa Mungu akashindwa, atafanyaje Israeli wanirudie? Na Persia waliopewa nguvu ya kupiga wa Babiloni nao wakakufuru pia neno tena pia. Amen. Mungu akatuma ufalme kutoka Egypt wapige huyu Mpashia ambao ni Mwirani.
Amen.
Kapiga akatoa ufalme akaweka ufalme mwingine hapo. Wakabaki watu kama kuota hao wa Mapasia, kuota kwa nchi. Sasa kuota hao nchi, watu wa kwanza kumuona Yesu akizaliwa ni hao Wapasia hawa. Kwa sababu walikuwa na nguvu za nyota na kutengeneza vitu vya ajabu ajabu, walikuwa na hizo nguvu hao Wapasia. Ndio hata Iran iko na nguvu nyingi sana. Inapindua vitu vya maajabu. Ni wale Wapasia tu. Sasa waliobaki kwa sababu ya kung'olewa, waliobaki wakaangalia, walikuwa na jambo ya nyota, wakaona mfalme atazaliwa. Hao ndio walikuwa wa kwanza kwenda kumuona Yesu, wale mamajusi. Walipomwona Yesu wakachukua baraka za kumuona Yesu.
Yes.
Mungu akarudisha ufalme, akarudisha utawala wa Persia, waanze kutawala tena. Wakatawala, kaanza kuwa na nguvu, kaanza kupiga mechi zingine, ndio mpaka ikabadilisha jina kwa Iran. Ndio ikakuwa na nguvu namna hiyo. Amen.
Amen.
Na ilikuwa inamjua Mungu. Shida ile iko ilifika wakati ile mfalme aliyekufa akaingia mwingine, hakutaka mambo ya Kristo. Taka watu waabudu mambo mengine, si Ukristo.
Kristo.
Lakini ilikuwa ni nchi Mungu aliyokomboa imtambua yeye, imwabudu yeye. Lakini ule mfalme alikuwa aliyekuwa hapo aliyetambua Kristo, hiyo nchi ilikuwa sawa. Iliingia mwingine hataki mchezo. Sasa ndio inaendelea. Amen.
Amen.
Inaendelea, lakini hii inajirudia tu. Sasa unaona inakuja namna gani? Wewe umepiga huyu, upiga huyu, Mungu anatoa mwingine huko nje. Upi?
Akupige.
Muone ametoka huko kuja kupiga huyu.
Huku.
Inajirudia tu. Itatulia. Itatulia, inatoka kani itatulia. Lakini yule lazima apige huyu kwa sababu amekataa. Sasa ile kitu iko Mungu anataka revival ya Ukristo ingie mpaka Uarabuni.
Amen.
Ndile Mungu anataka. Pale ilikuwa ngumu Ukristo kufika, itafika.
Yes.
Hii Iran mnaona hii Kristo huko mbali, lakini sasa this time itafika.
Amen.
Amen. Hata Waarabu itakuwa free na Ukristo.
Amen.
Ukitaka Uislamu inakubaliwa, ukitaka Kikristo inakubaliwa. Lakini wakati ilikuwa ngumu, ukipatikana ukifanya unafanya watu Kristo wako unauawa. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiingia huko unajua sasa Wakristo mzizi wao ni Israeli. Na Waislamu mzizi wao ni Waarabu. Lakini wote ni watoto wa Abraham.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukienda huko kusema ati oh, sisi Waislamu tunashinda hao, utapigwa na Waarabu. Wewe wengine wanasema uko katikati yao, wewe wacha wale wang'ang'ane, sisi ni kuwaombea. Lakini uende hapa town, uende kwa Waislamu, uanze kusema vitu na unagonga, utagongwa. Amen.
Amen.
Amen. Ni kuombea ili mambo itatulia. Mpaka wakati ile Yesu anakuja itakuwa mambo mengine. Itakuwa tofauti sasa. Saa hii itatulia. Kuna ile inakuja ile vita ya tatu.
Ile saa nchi yote, hata ya Afrika, hao Afrika watang'ang'ana wapige Israeli. Hata Afrika hao unasikia ya Afrika hao watang'ang'ana, itafika wakati watageuka, dunia mzima itageuka ipige Israeli na mtaweza.
Israeli.
Kile wakati bado. Hii ni wakati wa neema. Neema imeshuka dunia yote wamjue Kristo.
Amen. Kristo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Pigana roho ya mauti
Yes.
ambaye na kazi yake na biashara yake na akili yake na watu yako. Katika jua eneo hizo ile nimekuelekeza, utashinda katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, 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 kila madhabahu ambayo iko eneo Baba ya kuchelewa, maroho ya mauti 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 ya tasa, maroho ya mauti ya tasa, maroho ya mauti ya tasa, maroho ya baridi, kuzimu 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 ya baridi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika masomo yao, katika uchumi yao, katika ndoa zao, katika kazi yao, katika biashara yao, katika maisha yao, katika boma lao, katika roho ya mauti, katika akili yao, katika mwili wao, katika miguu yao, katika kazi zao, katika biashara yao, katika promotion, katika passport, katika visa, katika mtihani yao, kataa, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, katika kwa biashara, katika biashara, katika wateja wao, katika kazi zao, katika maroho, katika maroho, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho za kifo, roho za mauti, roho za ajali, kifo mapema, magonjwa mapema, kazi mapema, kifo cha mapema, visani mapema, visani mapema, vita mapema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila mauti, kila madhabahu, roho ya mauti, eneo Baba, ya utasa, waletewa Baba, weka matambiko, weka kafara, wakachukua majina yao, wakachukua majina yao, kwa ajili ya watoto yao, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wengine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vunja madhabahu, vunja madhabahu iliyotengenezwa kwa jina lako, iliyotengenezwa kwa watoto yako, iliyotengenezwa kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa madhabahu ya mauti, ya mauti, ya laana, ya mikosi, kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kwa maono yako, yote imepandwa kwenye boma, kwenye mji, kwa geti, imepandwa roho ya mauti, kwa ofisi, imepandwa roho ya mauti, kwa duka lake, kwa biashara yake, imepandwa roho ya mauti, ya utasa, ya mikosi, ya sirani, katika jina la Yesu, umeokota, umeokota, roho ya mauti, umeokota, roho ya tasa, umeokota, ya kuchelewa, umeokota, ya baridi, ya kuzimu, ya baridi, ya dunia, ya dunia, ya anga, katika maroho, katika maroho, kila matambiko, kila makafara, kila laana, kila visirani, kila madhabahu, kemea, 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 mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, kila matambiko, kila makafara, kila laana, kila giza, kila ila, kila uovu, kataa, kataa, roho yote, roho yote, kila yote, laana yote, mikosi yote, visirani yote, mishale yote, mitego yote, katika jina la Yesu, ombea ndoa yako, ombea ndoa yako, ombea maisha yako, ombea maisha yako, ombea kazi yako, akili yako, mikono yako, yote, yote, kila roho, ila chapa, ila chapa, ya tasa, ya tasa, ya tasa, ya kuchelewa, ya kuchelewa, ya kuchelewa, ya familia, ya familia, ya ukoo, kataa, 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 roho ya mauti, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya familia, ya familia, kuchelewa, kuchelewa, ya utasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ombea watoto, ombea watoto yako, ombea watoto yako, walio primary, walio nursery, walio secondary, walio college, walio university, walio kwa kazi, walio kwa kazi, kwenye ofisi, kwenye kampuni, kwenye nchi, walio serikali, walio nje ya nchi, waombee, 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 ombea nchi, ya nchi, East Africa, ya Afrika, ya Arabia, nchi ya Arabu, waombee.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo roho. Kamata hiyo roho. Piga sasa. Kwa jina la Yesu. Fire. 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 Fire.
Wewe ni watu yako Baba na rafiki yako. Ngoja ngoja ngoja. Baba kafara, baba matakatifu, roho ya kifo, roho ya mauti, roho za shetani. Katika Baba na uwezo na mamlaka Jehova. Asante kwa siku ya leo Baba. Kila mmoja ameweka mkono mwako. Hayo Baba maroho mauti. Hayo roho mauti Baba. Pamoja na familia, pamoja na ukoo, pamoja na maadui, pamoja na wachawi, pamoja na waganga. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Maroho mauti, kila sasa, kila sasa, kila ukoo, kila familia, kuchelewa, kuchelewa, ya baridi, ya kuzimu, ya baridi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, neema rehema kila mmoja Baba Jumapili ya leo. Anapoomba kile watu yake kile baba lake. Hapo tena baraka maishani mwake. Wape ile ukuu, wape ile kibali. Baba nasema asante kwa Kristo wakiamini. Chukua matoleo yako. Kushika mikono ni shukrani, fungu la kumi. Utaomba, unaomba, Baba natoa sadaka langu hili ama fungu la kumi kwa shukrani, ili simamie upande ya madhabahu ya roho ya mauti. Na napoitoa hiyo roho mauti ambayo imeshika mtoto wako hospitali ya kazi, biashara, ndoa, uikemee, ndio ulete matoleo yako kwa madhabahu. Hiyo sadaka ni kuvunja madhabahu ya roho ya mauti, sehemu ya baharini, sehemu ya matambiko, kafara, utasa ya ukoo na kuchelewesha. Niombee ndio ulete mbele. Asante. Karibu kwaya, karibu kwaya. Tuimbie wimbo tatu tunapoombea matoleo yenu, kuomba kulingana na maandiko ya asubuhi ya leo. Taja watu yako, taja watu yako. Taja kazi yako, biashara yako, ili maroho ya mauti isionekane kwa hii mwezi wa tatu na wa nne. Hautakufa mpaka uone matendo ya Mwenyezi Mungu ndani yako. Ni watu yako, ni familia yako, uyaone. Ni boma lako, ni watu yako. Hiyo kazi itakufa, hiyo biashara itakufa mpaka uone matendo ya Mungu ndani yako. Karibu kwaya, asante.
Usirudi kijijini. Aligusa, akaona, akaambiwa, usirudi kijijini, usirudi kijijini.
Kwa wanakwaya makofi. Mungu awabariki sana. Hiyo roho mauti ende kabisa. Hii mwaka 26 ainuliwe, abarikiwe, atakasike. Amen. Haleluya. Topic ya leo ni nini? Kushughulika na maroho za mauti. Na hizo roho ya mauti na sehemu nne. Ina sehemu ya kuchelewesha maisha yako, kazi yako, biashara yako, masomo yako, ndoa yako, watu yako. Inakuchelewesha kupata kazi. Inachelewesha kujenga. Inakuchelewesha kupeleka mahari. Ndio nalia nalia, utaenda siku gani? Omba, kama uombe hakuna mahari itakuja. Amen. Amen. Omba, utamuona atakuja. Utasindikizwa na Okiro na Junior. Haleluya. Haleluya. Omba. Roho kwa muda ya kuweka kuchelewa. Na chelewesha umejenga nyumba ishi. Ama kujenga ni ngumu. Mtu anafika mahali akaenda shule na kumchelewesha asisome, anarudia darasa, anarudia darasa, anarudia darasa mpaka mwenyewe anachoka, anasema sitaki shule. Roho kuchelewesha ikiingia ndani yako inafanya hata wateja wako wanakimbia. Nitakuja, atakuja kuletea pesa. Akikuona hivyo anakimbia tu. Inakuchelewesha. Hata ukipa mtu 10,000 hiyo inakuchelewesha. Kama iko ule mwenye kupewa, kama iko kwake, iko kwako. Amekwambia anakuja kesho, unangoja. Unangoja. Kesho hii. Ukiona anaanza kujificha, huyu anataka kuchelewa. Akikuwa anakimbia, huyo. Sema huyo. Ndio anataka kuchelewa. Ni mbaya. Roho kuchelewesha inakuletea maroho ya mauti ya tasa. Inaua roho yake ndani ili usiombe. Inaua hii mwili ufe, na kama mwili itakufa itaua kazi zako, biashara yako, watoto yako, uchumi yako, elimu yako. Hiyo ndio kazi ya roho ya mauti ya nini? Ya utasa. Haitaki ongezeke. Kwa ile ofisi haitaki ongezeke. Kwa ile kazi ongezeke. Kwa ile biashara ongezeke. Kwa ile duka ongezeke. Kwa ile hoteli ongezeke. Kwa ile saluni ongezeke. Haitaki. Amen. Kuomba. Hiyo roho ya mauti inaleta nini? Laana ya familia tena kwako. Inaingia pale inachukua laana ya familia na kuletea wewe. Letea watu yako, letea kazi yako, letea biashara yako. Lakini Zedekia alijua, akaenda Isaya kwenda ambaye Zedekia atakufa. Yeye alijua siri ya ongezeko, siri ya rohoni na siri ya mwilini. Alipoambiwa atakufa aliwachia hapo. Zedekia aliwachia hapo. Wanakuwa na imba mwingine hapa ya Zedekia. Hebu imbeni kidogo.
Kwaya.
Wape mic, wape mic.
Kupona kwa Hezekia kwatabiriwa naye nabii Isaya. Ukisoma Isaya 38 Biblia sema wazi, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Akamwona nyumba yako, kila watu yako na mke wako na shamba lako unakufa. Na akakataa, akasema atakufa, ataomba.
Bwana Mungu wa majeshi asema.
Alijua maana ya mauti ya mwili, ya roho na vitu vyake. Mali yake ilikuwa watu yake, kazi yake ile utawala, naye mwili ilikuwa inataka iuawe, roho imekufa. Ameua vitu tatu. Roho ya mauti imeua roho, imeua mwili, na inataka kuua na vitu vyake. Akajua maana ya roho mauti, alipiga magoti akaanza kuomba tena. Endelea kuimba.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Eh. Aliugua.
Isaya kweli akamwendea, akamwambia, Bwana asema hivi. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Eh.
Nabii Isaya kweli akamwendea, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kweli wewe waenda
Tengeneza, tengeneza. Kwa ibada na maombi.
utakufa wala utapona. Bwana Mungu wa majeshi asema.
Ilibidi atengeneze akijua maana ya siri ya maombi. Hatutengeneza leo.
Hezekia akalia sana, neno la Bwana likamjia Isaya, akamsema, nenda ukamwambie, Bwana Mungu wa majeshi asema. Hezekia akalia sana, neno la Bwana likamjia Isaya na kusema, enenda ukamwambie, Bwana Mungu wa majeshi asema, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kweli wewe waenda kufa, utakufa wala utapona.
Akalia sana. Ah.
Bwana Mungu wa majeshi asema.
Roho ya mauti ilijaa kwa Hezekia, lakini aliomba. Hatuamini leo.
Hezekia akajigeuza, kaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akisema, Mungu, kwa kweli nimekuwa mbele zako kwa moyo wangu na ukamilifu, na kutenda mema machoni mwako.
Ukutani kwa madhabahu ya Mungu.
Hezekia akajigeuza, kaelekeza uso wake ukutani, akamuomba.
Hapo boss. Amen.
Amen.
Akageuza uso wake kwa ukuta. Akajua roho ya mauti ambaye kuchukua roho yake, mwili wake na vitu ambavyo alikuwa watoto na boma, Mungu atamrejeshea.
Amen.
Akajua siri ambayo iko Zaburi 118 mstari 16. Ngoja tu kidogo tu tutaendelea hapo. 16 118 Psalms 118 verse 16.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Ah. Eh.
Sitakufa bali nitaishi.
Alisema atakufa ataishi, wale watoto wamemaliza shule, wameoleka, wameoa. Kama sema amen. Na wamekasirika. Hiyo roho ya moto lazima itoke. Lazima itoke.
Amen. Amen.
Lazima itoke. Kama wanaweka masomo, wanaweka kazi, wanaweka uchumi, wanaweka ndoa, itoke, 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 itoke.
Amen. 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 Itoke, toka, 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 toka.
Uone matendo ya Bwana.
Ya Bwana.
Endelea kuimba. Bosi.
Ajali ya gasi, ajali ya baskili, ajali ya pikipiki, ajali ya shimo, ajali ya kwa choo, kwa bafu, hizo ni maajali.
Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akisema, kumbuka kweli nimekuwa mbele zako kwa moyo wangu na ukamilifu, na kutenda mema machoni pako. Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akisema, kumbuka kweli nimekuwa mbele zako kwa moyo wangu na ukamilifu, na kutenda mema machoni pako. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kweli wewe waenda kufa, utakufa wala hutapona. Bwana Mungu wa majeshi asema.
Geuka na Mungu akamwambia 15. Amen.
Amen.
Alijua lazima aombe Mungu amjibu. Hiyo mtu namna gani? Omba Mungu atakujibu.
Amen.
Sikupenda kwako ni roho ya mauti. Imeona ile mtoto, imeona uchumi, imeona masomo, imeona promotion, imeona ofisi. Wanataka kuua mwili wake, uwe nafsi yake na uwe baraka zake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tutakufa mpaka tuone baraka za Mwenyezi Mungu ndani yetu, kwa masomo ya watoto wetu, kwa kazi zetu, kwa ndoa yetu, boma zetu, biashara zetu, maono yetu, mipango yetu, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
Ufunuo 6:8.
Tusoma kitabu cha Ufunuo 6 kuanzia mstari wa 8. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti.
Jina lake ni mauti. Amepanda farasi. Na nimekuambia hapo namna gani? Headquarter center ya roho mauti ni kuzimu. Sasa hii roho ya mauti imepanda farasi. Inatuma wapi? Kwa wewe. Ilete mauti ya rohoni, ilete mauti ya mwili, ama vitu ambavyo umemiliki ama unakumiliki. Soma.
Na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye.
Aha. Kuzimu baba anatembea na yeye amepanda farasi, kuzimu anatembea.
Anatembea.
Kuzimu ndio center ya roho ya mauti. Ndio center wachawi na kwenda mahali pale kupata nguvu ya kuua, kumaliza na kurudisha nyuma na kuchelewesha na kuletewa utasa. Amen.
Amen.
Yule kwa farasi anaenda, yule anatembea. Na wachawi wote wanaenda kwa kuzimu. Alafu wanatuma mapepo ya mauti, roho ya mauti, ende fanye kazi kwa fulani, ende wa kazi yake, ende biashara yake, ende wa mtu yake. Mtu anaharibika sikupenda kwake, ametuma roho ya mauti aharibike. Ametuma roho ya mauti hiyo mimba iharibike. Ametuma roho ya mauti mtoto akufwe. Ametuma roho ya mauti hiyo kazi iharibike. Ametuma roho ya mauti hiyo ndoa iharibike, itawanyike. Sikupenda kwao, ni roho ya mauti inafanya kazi. Na ambayo ina sehemu nne ya ukoo, ya utasa, ya kuchelewa na ndoto za mapenzi za usiku ama mchana. Ukiona hizo ndoto ujue hiyo imekuja kwa wewe kijana ama kwa wewe binti ama kwa wewe baba, mama. Ikiona hizo ndoto, ndoa yako iko tabu, watoto wako kwa tabu. Kwa sababu hizo nne ndio roho ya mauti inatembea nayo kwa ile farasi ya jivujivu. Amen.
Amen.
Soma.
Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga.
Waue kwa upanga. Wafanye vitu vitatu. Waue roho, Mwili ama kazi, biashara, ama ndoa yako. Ya pili,
Na waue kwa njaa.
Njaa. Yaani maana yake usikuwe na kazi ya biashara, kwa mtoto ni njaa. Kwa sababu chakula ikuwe kwa hakuna njaa. Sasa sehemu ya njaa ni sehemu usiwe na kazi, usiwe na biashara yoyote. Wameua biashara, wameua kazi. Ndio ile njaa. Ile upanga ni kuua. Unaweza kuwa hai, lakini kile kimekufa. Unaweza kuwa hai, kupata tu ni shida. Nyumba zinaharibika kila mwaka. Nyumba zinaharibika. Sababu gani? Hiyo roho mauti imepanda farasi ya kijivu, imeamua chukua hiyo upanga, enda ua. Na waweke njaa, wasiwe na kazi na biashara. Ya tatu,
Na waue kwa tauni
na magonjwa isiyotibika. Ni kwa magonjwa tukienda hospitali haionekani. Tuko nashindwa ni nini? Roho ya mauti. Amen.
Amen.
Na roho ya mauti inaweza kukuoga, inaweza kushukia maisha yako. Wiki, siku, mwezi, mwaka inaweza kufikia. Lakini unapojua siri yake unakuwa unaiombea inaenda mbali na watu yako na maisha yako. Kama hujui, kuna mwingine ameweka mwezi wa 5, wa 7, 10. Amen.
Amen.
Roho ya mauti ni mbaya sana. Unaweza kwenda kwa babu kaanguka na unakufia hapo. Usiwahi kusikia? Roho ya mauti inapenda vitu kama bafu kwa choo. Mtu ameenda huko kwa choo unakuta amekwama huko ndani. Sinatendeka?
Kabisa.
Amen. Roho mtu ameenda kwa shamba kulima shamba, unakuta ameangukia huko.
Amen.
Na ameenda tu hivyo. Roho ya mauti, amen.
Amen.
Ayubu 1:13. Mtu ananiambia mchungaji wachie hapo, ulisema utamaliza mapema. Naenda kumaliza tu sawa sawa. Ayubu 1:13. Nataka ujue ya kwamba jinsi kwamba mwezi na mwezi wa 4 ni mwezi wa maroho mauti inatembea. Ikutakia mazuri, inataka wanakuletea upanga, njaa na tauni. Somo.
Tutasoma Ayubu 1 kuanzia mstari wa 13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao.
Roho ya mauti ikatumwa inachukua mali yao, ikachukua ng'ombe zao, mbuzi zao, kondoo zao, ngamia zao. Hizo ng'ombe, mali hizo ni biashara na kazi inaharibiwa. Amen.
Amen.
Kwa sababu shetani alienda akaona wana waambiwa, akaambiwa ona mtumishi wangu Ayubu vile ni mzuri. Akasema hapana, ni mzuri kwa sababu mbariki. Akaambiwa na Mungu usiguze roho yake, enda tafuta Ayubu. Ayubu. Huyu aliposhindwa Ayubu kwa sababu ni mwombezi, akaingilia watu na mali yake. Ndio mimi nakwambia, ombeaga watu yako. Ambia mwenzako ombeaga watu yako wewe.
Ombea watoto wako.
Amen. Iliposhinda hiyo pepo iliposhinda pepo mauti iliposhinda Ayubu, iliingilia watu na mali yake.
Watoto.
Hiyo pepo ya panga, hiyo pepo ya tauni, hiyo pepo ya mauti ikikuja, inaangalia roho yako ndani, inaangalia mwili wako, inaangalia watoto yako.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Kama ni mwombezi, itakimbilia watoto na mali yako. Akaamua mali yake yote imeenda, shamba kila kitu imeenda, imeibua yote imeenda. Ya pili,
Wamewaua hao watumishi wako kwa makali ya upanga.
aha,
Mimi peke yangu nimepona ili nikuletee habari.
ehe, eh,
Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi.
eh, eh, eh. Wakatuma moto, ile mapepo ya moto ikatuma moto, ikafanya nini? Ikateketeza ile shamba, wale watu Unakuta wakati mwingine gasi inalipuka. Inachoma nyumba. Mtu aliwacha ile taa koroboi kwa nyika shika pasia. Kidogo anakuta nyumba yote iko chini. Kweli kawaida? Amen. Si kawaida. Mwingine anaenda physically kuwasha nyumba kwa nyumba yake nyasi uchomeke ndani. Mimi nishawahi kuambia, mimi na ndugu yangu ule mkubwa wawili, tuko kwa nyumba ndani na mama yangu. Mtu roho mbaya akaenda kaacha hii nyumba yote moto. Tungekufa ni neema tu ndio tuko saa hii. Kawasha moto. Mama anapiga nduru, hakuna mtu anatokea. Alikuwa anatuambia story, tunasema kumbe mama ulitoa mbali. Ah, kina nyangu hajui, hata ndio amejua juzi huyu, sijui kama anajuaga. Amen. Wawili. Baadaye wakazaliwa wengine wengi, lakini sisi ndio tulikuwa wa kwanza wawili.
Wawili.
Kuna choma kwa nyumba, hao wangeonekana. Washukuru mama li Amen.
Amen.
Kachoma ile nyumba. Mama aling'ang'ana kutoa, kubeba watoto na kupigana mlango, kakimbia huko nje, nyumba ile ikaungua mpaka chini, kila kitu ishi. Na amebaki na watoto. Ndio sisi tuko mpaka saa hii. Ndio hao wengine wakapatikana. Amen.
Amen.
Ndio vile roho ya mauti ilitumia Ayubu, akaenda akachoma ile majumba, akachoma ile shamba yote. Gasi ilipuka tu ghafla. Moto kidogo inachoma ile nyumba yote. Mwingine anaamka tu usiku ameenda kwenda kuchoma nyumba ya mtu. Unaona bwana eh? Moto. Mtoto anakunywa uji vizuri. Anasema mama, baba, anaanguka kwa uji. Amen. Anaanguka kwa uji hapo. Hakuna njia nyingine hospitali. Amen. Ingine zinaua. Zinaua.
Kabisa.
Tunaanguka kwa jiko. Tunaanguka kwa maji moto. Mwingine bibi anakasirika. Nachemsha maji atuone bado nimkataa, nachemsha tu moja na kuimba wimbo za haleluya haleluya. Wewe unafikiri anakupenda, kumbe anangoja moto maji moto ichemuke. Nilikuwa na mshiki mwingine hapa. Wacha unaongeanga tu. Lakini Mungu alimuokoa saa hii. Hako alijenga nyumba kubwa huko Mundika. Aliduka ametoka kitanda na amekalisha bibi anachemsha maji. Mume amechukua maji bwana kumwagia, bwana anaamuka. Bwana kuruka wanamwagia kitanda. Ilifanyika hiyo mara 6. Maombi ilifungua dada akajua, oh, kumbe ni pepo ya mauti iko kwake, lazima achome achome bwana. Kwa sababu pia shangazi yake alichoma bwana yake. Hako na watu sita saa hii. Tulijiwewe na funga nyumba kwa Mundika huko. Hao wadada wanajua tu. Siako.
Mm.
Siako. Ndugu zake, ndugu ya wadada wa ndugu wanaambia nani? Wanaambia ndugu, wachana haka bibi kabisa. Bwana waliopendana wachana nao. Usiende kwa nyumba waliopendana waanze kukuunganisha. Waliopendana. Wewe utaenda siku moja utaenda kwa barabara umeshikana mikono tena pamoja. Anaambia bwana yake ama bibi yake, huyu alikuwa hataki nikuje kwako. Wachana. Wewe wacha waendelee kama nini ndio wewe uombe. Ukipinga utajikuta wewe utawekewa makosa. Ambia wewe utawekewa makosa. Inaweza kuwa ni roho ya mauti ya ukoo yao. Abe mganga abe mchawi mabibi tupo ndani yake, afanye kitu kama ile sikupenda kwake. Sasa inahitaji
Maombi.
roho mauti ni mbaya. Inaweza fanya mtu aende achemshe kwa gari, gari inakuja tu. Anaamka mbele gari anakufia hapo. Uko kibanda yako unauza, uta lori inatoka huko. Bwana mwacha kuua watu wengine kwa barabara inakuja kuua kibanda yako na wewe. Roho ya mauti. Mbona macho yake yanakuwa sawa ndio inakuwa peke yake? Ya mauti. Amen.
Amen.
Ah, wewe ndio sasa chakasika. Wako kajenga boma kubwa. Kanunua shamba. Wanako. Na alikuwa anaongea wachana huyo, wachana huyo, dada zake, ndugu zake, hata wengine sijui walikuwa na kwa hii kanisa ndio walikuwa wanasema tulienda kufungua nyumba, aliona nyumba iko.
Mungu ukijua nini la kukula na uombe, Mungu atakusamehe na Mungu atakurudia. Tuombeane. Amen. Haleluya. Hizo maroho ziko ambaye upanga tauni na kuua vitu vyako ambao Mungu amekubariki ama unaenda kumiliki. Ndiye ikafanya nini? Ayubu analia. Mali yake, nyumba yake imechomwa. Ya tatu, soma.
Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam,
Waizi. Roho ya mauti ya waizi.
waizi
Sasa wakiiba ng'ombe yako. Mgani alikuwa na ng'ombe kubwa, kila siku akienda anakamua ng'ombe. Siku moja kwenda asubuhi hakuna ng'ombe. Alilia, yuko hapa tu. Pole, lakini yuko mzima. Ndiyo. Roho ya mauti inajua ng'ombe itakuwa maziwa, itakuwa mzuri, inakuwa wanatuma roho ya mauti ile hii. Vile alifanyia Ayubu. Lakini baada ya hiyo sasa hivi alipata mingi.
kabisa.
Hata baada ya ng'ombe kuibeba mama si amepata mingi na kushinda hiyo. Amen.
Amen.
Soma.
Huyo alipokuwa ngali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Sasa iliyomuuma sana. Ile nyumba ikumuuma, ng'ombe ikumuuma, mali shamba ikumuuma sana. Watoto. Watoto ni wa maana, wacha mchezo wako unacheza hiyo. Watoto ni wa maana sana. Watoto ni wa maana sana. Hata akae namna gani ni mtoto yako. Amen. Hivi kile kumshtua, lakini wacha tena kwa watoto. Sikia, soma.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa.
Yeah.
Ni mimi peke yangu nimepona tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake.
Wakati ile manguruwe na aliinuka kweli? Usiwahi kuacha watu yako hata kaa namna gani muombee. Hao hawajafikia mahali ya kuwa na hiyo imani hiyo. Ilibidi serikali tu watu wangu hawajafikia imani. Wacha nirudie Mungu niombe. Hii tauni, hii upanga itoke kwa watoto. Ikitoka watu watawale. Hezekia alijua siri. Wakati wa Ayubu ilikuwa si wakati wa neema. Ingekuwa wakati wa neema Ayubu angeshinda. Amen. Kikoka tu hii neema tunapata hii kwa urahisi hii. Wacha kuichezea. Inakusaidia mahali pakubwa sana. Kuna mtu atakuwa watoto yako, kuwa kazi yako, kuwa mwili yako, kuwa biashara yako. Na tunapoanza kuomba hapa, wanaanguka tu wakianguka huko tu. Mapepo yao ikiwarudia huko back to center. Amen. Na vile tumetaja hiyo mara ya mauti, wako kwa tabu. Haleluya. Aliposikia watoto wake ameaga, ali ndio aliamka. Kafanya nini? Soma.
Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kushujudia.
Yeah.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Maandiko ile yanasomwa na watumishi kwa matanga ilitokea hapo. Ilitokea.
Hapo
Endelea.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi,
Kwa mambo yote Ayubu hakuwa na dhambi.
wala hakumuwazia Mungu.
Wala kumwazia Mungu mabaya. Wewe ukiona shida, mambo yameendelea, onekana huyo Mungu anataka nikuombe ikae. Hata kama ni kwenda kanisani, naenda kuomba, naomba sioni chochote, hata kanisa ikae. Naimba huko, wananitusi, ngali microphone nikiimba, ikae. Kweli hapo ndio pekee yake naimbaga. Hao ndio wanakwaya. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Hiyo siku kwenda kwenyu, roho ya mauti inataka kuwatawanya.
Ili ile imani ulikuwa mnajua wakati watu kumkaponya mkiimba na mkiomba, kuna nguvu inashuka kubariki nyinyi wote. Sasa roho ya Mungu inakuja kutawanya kila mtu. Sasa mtaimba kweli? Mtaomba kweli? Amen. Kwa yote hakuacha akufuru Mungu, alisema nilikuja bila nitarudi bila, lakini aliomba. Na mwisho alipata marudufu. Na wewe pia upate marudufu. Mungu abariki kazi yako.
Amen.
Abariki vijana wetu.
Kwa jina la Yesu.
Abariki wanakwaya.
Jina la Yesu.
Abariki viongozi.
Jina la Yesu.
Abariki wana youth.
Jina la Yesu.
Abariki huduma.
Jina la Yesu.
Abariki jumuiya zote.
Jina la Yesu.
Katika katika Baba, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Simama.
Kila upanga wa roho mauti.
Katika jina la Yesu.
Kila upanga ya roho mauti abebe kwa mwezi wa tatu na mwezi wa nne.
Katika jina la Yesu.
Hiyo upanga ya roho mauti.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo upanga ya roho mauti.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo upanga ya roho mauti.
Kwa jina la Yesu.
Wengine wamekuwa tauni.
Bwana Yesu.
Wengine wamekuwa visirani.
Ndiyo Bwana.
Wengine wamekuwa mikosi.
Ndiyo Yesu.
Wengine wamekuwa magonjwa.
Ndiyo Bwana.
Wengine mwili wao.
Bwana Yesu.
Wengine watu yao.
Baba.
Wengine uchumi.
Ndiyo Bwana.
Wengine kazi yao.
Ndiyo Yesu.
Hiyo roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti.
Ndiyo Yesu.
Hiyo roho ya mauti.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Ende ajali, ende madeni, ende visirani, ende mikosi.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho ya mauti, katika majumba yake, katika watu yake, katika majumba yake, katika ndoa yake, katika watu yake, katika uchumi, katika masomo, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, ende shamba lake, ende boma lake, ende mji yake, ende moto, ende rade, ende rade, ya mauti, ya wachawi, ya waganga, ya madui, ya mazimwi, yote, ende ya paka, ende mzimu, kate maroho, kate maroho, kate watu yako, ende ya masomo, ende ya ndoa, ende ya biashara, ende ya uchumi yao, ende ya mikono yao, ende ya miguu yao, ende ya akili yao. Roho mauti, roho mauti, kushika ndoa, kushika akili, kushika ofisi, kushika passport, kushika CV, pesa zao ilikamatwa, ikafungwa, kazi zao, kazi ya watoto ilikamatwa, ikafungwa, nyumba zao, ndoa yao. Roho mauti, roho mauti, roho mauti, kushika pesa, kushika kazi, kushika ndoa, kata roho, kata roho, kata roho, kata roho, roho mauti, ile ya kazi, ile ya ajali, ile ya mauti, ile ya kifo, ile ya visirani, ile ya madeni, kata maroho, kata maroho, kata maroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, watoto, masomo yao, ndoa yao, biashara yao, kazi yao, ombea mke wako, ombea bwana yako, mipango yako ya ndoa, mipango yako ya kazi, mipango ya biashara, omba, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, omba kila kuta, omba kila kuta, ukuta mauti, ukuta mauti, ukuta mauti, ukuta ajali, kwenye ofisi, kwenye tenda, kwenye kampuni, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa huduma yako, iko hiyo, mauti, mauti, ya sadaka, ya kuchelewa, ya kuchelewa, ya baharini, ya kuzimu, ya anga, kataa, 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 roho mauti, roho mauti, roho mauti, roho mauti, mauti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ombea mke wako, ombea baba yako, ombea ndugu yako, ombea baba yako, ndugu, roho mauti, ajali ya gari, ajali ya pikipiki, ajali ya baiskeli, ajali ya basi, ajali ya moto, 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 ajali ya gas, ajali ya gas, ajali ya gas, ajali ya gari, ajali ya mali, ajali ya pikipiki, ajali, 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 kemea roho mauti, roho mauti, roho mauti, kwa watoto, masomo yao, omba.
July, August, funga ya mauti, funga mauti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, funga hivyo ya mauti, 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 ya mauti, ya tauni, ya upanga, ya utasa, funga, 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 ya mauti, magonjwa, ya mauti, ya talaka, ya mauti, ya madeni, ya mauti, ya giza, ya mauti, ya laana, funga, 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 siku zote, mwezi wa tatu, siku zote, mwezi wa tatu, siku zote, mwezi wa tatu, wiki yote, mwezi wa tatu, funga, ya mauti, ya mauti, ya mauti, ya tauni, ya mauti, ya talaka, ya mauti, ya upanga, ya mauti, ya ajali, ajali ya moto, ajali ya gari, ajali ya baiskeli, ajali ya gari, ajali ya basi, ajali ya moto, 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 ajali ya kuanguka, ajali ya kuanguka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maroho, ajali, madhabahu, ajali, madhabahu, mauti, madhabahu, laana, madhabahu, mikosi, madhabahu, kisirani, madhabahu, mauti, madhabahu, kanisani, madhabahu, laana, laana, familia, familia, ya ukoo, ya babu, ya nyanya, ya baba, ya mama, ya wajomba, shangazi, waganga, ya wachawi, ya madui, ya watesi, ya taa, ya baharini, ya kaburi, ya kuzimu. Hiyo wewe mbaya, wewe chomeka, wewe umeenda, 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 natoka, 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 nguvu ya mauti, nguvu ya mauti, nguvu ya mauti, ya macho, nguvu ya mauti, ya uso, nguvu ya mauti, ya kichwa, nguvu ya mauti, ya tumbo, ya tumbo, ya tumbo, ya miguu, ya boma, ya moto, ya moto, ya moto, ya moto, katika Baba ni wa rehema, neema Jehova. Asante Baba kwa Zaburi 118 kuanzia mstari wa 16 hadi 10 hadi 20. Ukasema Baba, tutakufa tena matendo yako. Kila mmoja anafunika kwa damu yako, namfunika na nguvu zako, namfunika na roho wako, namfunika malaika amlinde usiku na mchana, alinde watu wake, alinde ile ofisi, alinde ile biashara, alinde ile boma, alinde ile kazi, kwa hii miezi yote ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11 na 12.
Yes. Ndio. Ndio. Bwana Yesu. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Yesu walinde, wapokee kibali, wapokee upako, wapokee hatima. Asante kwa kutenda na Mwokozi Kristo akiamini. Asante Bwana. Basi kama una maji yako, picha yako njoo uchukue, utume kwa sehemu nyingine.